Hawa, hiyo ni maneno yao. Wengine walikuwa wanaleta fujo ati mpaka nilichukua ule jamaa wa Mombasa.
Mm.
Unanielewa?
Mm.
Ati kwa sababu ya masomo yake. Mimi nataka nikuulize, maneno ya mining, maneno ya gold, maneno ya diamond inapatikana wapi?
Chini.
Below the sea level, si ndio?
Yeah.
Huyu mjamaa alikuwa na grade gani? Is it below the sea level? Oh, unanielewa?
Okay.
Eh.
So lazima tujue, we always do due diligence kuhakikisha ya kwamba tumefanya kazi.
Oh, Buda, nataka tubonge at least sasa juu ya comedy kidogo. So ulijipataje? Wacha tuanze na kugrow up. Uligrow up neighborhood gani?
Ku grow up. Grow up nimegrow pale Kikopey. Kikopey iko Gilgil, Nakuru City.
Oh, okay.
Yeah. Ko gavana wetu ni Susan. Susan Kihika huko.
Oh, okay.
Huyo ndio mama yetu huko. So tumegrow up Kikopey, nimezaliwa hapo. Nikasomea hapo shule inaitwa NYS Nursery, NYS Primary. Nikatoka hapo tena nikaingia tu shule iko hapo next inaitwa Gilgil Garrison.
Oh.
You know.
Iko kwa barracks hiyo.
Iko kwa, yaani shule zangu zote nimesomea kwa barracks.
Mm.
Hiyo saa ni seko?
Hiyo ni seko sasa.
Oh, okay.
Yeah, ilikuwa day school fulani hapo. Ilikuwa fiti juu tulikuwa tunakulanga biscuit za jeshi. Tulikuwa
Oh, okay. Hizo sikuwagi tasteless?
za kwa tasteless but utashiba. Hizo ukikula tatu uko sawa.
Yeah, okay. Na nini? Kwani ilikuwa a family of how many?
Family of 6, 3 boys, 3 girls.
Oh, shit. Okay. First born?
First born ni dem. Yeah.
Weni? What born?
Mi ni last. Mi ni kalasti.
Oh, damn.
Mm.
Okay.
Kalasti.
Pia mi ni last. Mi ni last.
Last born anafaa kuwa mdogo pia wewe.
Yeah.
Oh, ni last born aje.
So, uko yeah.
Umemaliziwa material.
So, mi ni last born jo buda.
Hawezi kuwa last born bwana.
Mi zangu, kwanza unajua ushaifikiriaga juu ya vitu ulisikia madhako akisema back in the days alafu ukasema ew.
Mm.
Yeah, so nakunga kitambo nikisikia nini madha nabonga na mabeste wake ako, yeah, huyu ni kitinda mimba. Najua baadaye huyu kitinda mimba nilifungwa ni whatever. Kuna kitu au kuna jina alikuwa anatumia Kiswa vile alifungwa.
Mm. Mm. Mm.
So je, time ukiwa mtoi you understand.
Mm.
Baadaye uko like, yani mother bado alikuwa anashiriki after mimi nishazaliwa. Shida ni gani hizi hizo?
Mimi nataka ushirika na wewe.
Yeah. So mother alikuwa anapendaga kutoa hizo je. Yeah. So 6 bado nyi wote mko?
Sisi wote tuko.
Oh, that's good.
Isipokuwa sasa si tuko 8 sasa plus mzae na madhe, but mzae alituacha 2015.
Oh, okay.
Aliamua atangulie.
Mm.
Oh, okay.
Sasa tukakaa tu, lakini tuko sawa.
Oh, okay.
Mm.
High school tukaimaliza pale 2013.
So wewe ulimaliza high school 2013. So at least mzae akuwa naye. Mzae alikuwa anadu?
Mzae aliretire 2002. Alikuwa anafanyanga huku Nairobi. Kazi ya, he was an aluminium fitter. Alikuwa ananiambianga the last building walijenganga ni after bomb blast.
Okay.
Hiyo cooperative kuweka hizo madirisha and all that.
Okay.
Hizo kuzifit. Hiyo ndio ilikuwa kazi yake.
Oh.
So aliniambianga that was the last building alifanya before retire. Then kutoka hapo sasa akakuwa mkulima.
Mm.
Tumelelewa, mi kwanza nimesomeshwa na ukulima sana. Yeah. So ninajua impact ya agriculture sana.
Oh.
Juu ndio imenifunza vitu mob.
Oh, okay. Kwani mlikuwa mnalima nini?
Uzuri ya mzae, anywhere ameenda aone kitu inamea, lazima angekuja kuitry home. Yeah.
Oh, okay.
In fact kwetu kwa shamba kuna hadi veve, kuna hadi miraa.
Oh.
Mm.
Kwa shamba aliitoa all the way from Meru. Alikuwa ananiambianga alitoanga mahali palikuwa anaitwa Lare.
Mm.
Akakuja akaipanda home na ikamea iko sawa. Hata kuna sometime nikiwa high school tulikuwa naziuza sana.
Mm.
Oh, okay. Yeah.
Sunday juni day school unapata wasee wana ni aje niletee achwani, niletee hiyo time.
Mm. Mm.
So pia nimesurvive nayo. So ulikuwa unapatanga home hakuna kitu hakuna. Kuna paipai, kuna avocado, kuna miwa, kuna matomoko.
Mm.
Ushaikula matomoko?
Yeah, najua. Matomoko si niliwaga. Ni ya green
Ulijulia wapi ma?
Oh, okay.
alafu iko.
Iko nini?
Yeah.
Yeah. Kona Iko na big seeds ndani, eh?
Naijua tu. Yes, iko na big seeds ndani. Alafu iko whitish ndani ama?
Iko whitish,
Iko white na ni tamu sana.
Yeah, naijua.
whitish, yani, too sugary, yeah.
Ati?
Ni sugary.
Oh, ni sugar. Nimesikia kwa umesema jina ingine. Na kuna matunda ingine inaitwangwa wa rugats.
Okay.
Rukats ni gani?
Zile
Inakanga mapera but mbegu yake ni mnono ndani.
tuko na nini ndani, guavas.
Ni guavas but iko na mbegu kubwa kiasi ndani.
Oh, okay. Hiyo sijui.
Yeah.
I think nikiona nitaijua.
Yeah. Oh, yako ni, oh yeah, nasema different. Okay.
Ni hiyo tu, hiyo yenye unasema ni mapera but ni
'Cause imenikumbusha kuna hii fruit moja ilikuwa inaitwa nini? Sikusi hii ni fruit gani ilikuwa gaya yellow? Ilikuwa kukidisha tiki na bakisha kanini ndani kamoja hivi.
kambegu, si ndio?
Yeah.
Kambegu hiyo ndio anasema, but sasa
Si ndio hiyo?
Yeah, ni hiyo.
mbera yao na yetu ni different. Oh yeah, that's mbera kwenu. It's called mbera.
But mbera kwetu ni hizo ziko na tumbegu twingi zenye western zinameaga kwa msituni.
Oh, hiyo ni guava. Hiyo ni guava.
Hizo guava, hizo sasa.
Oh, okay.
Yeah.
So mlifundishwa na farming nyi wote basically ama au wengine?
Mostly mi na bro yangu. Sasa wale wengine juu tumefuatana mabro wawili nyuma. So wale wengine walipata mzae akiwa job bado.
Oh, okay.
Juu kama sasa my elder sis alimaliza kole I think 99 1999. So yeye bado alipata mzae akiwa job.
Oh, okay.
But sasa sisi tumegrow na hiyo farming. Mi na bro yangu mwenye tumefuatana naye. So si tumegrow sasa na hiyo sasa.
Na mother alikuwa anadu?
Mother yeye ni hiyo ndio ameishi nayo. So before wakuje Kikopey walikuwa wametoka Molo. So Molo walikuwa wanalimanga kitu ilikuwa inaitangwa pyrethrum. Sasa unajua hiyo sasa ni story sana nilikuwa napewa.
Oh.
Walikuwa wanalima kitu inaitwa pyrethrum. So pia na maziwa pia kukeep ng'ombe zilikuwa mob. Then the 1992 clashes zikatokea, ndio wakatoka huko wakakuja Kikopey.
'Cause basi mna connection gani Ian? 'Cause wewe si Molo pia.
No, Ol Kalou.
Ol Kalou si karibu na Molo?
Yeah, ni mbali.
Ni mbali.
Yeah.
Ni mbali.
Molo ni mbali.
Like ni 2 hours.
No.
Ni 2 hours. Almost 2 hours.
Molo sasa unaona Egerton maliko. Sasa nina huko mbele.
So from Nakuru utaenda sisi tuta branch hapo Gilgil. Kuna njia hiyo branch. So from there it's like 30 minutes to Ol Kalou.
Yeah.
But sasa you have to pass.
So hiyo jina Ol Kalou ina sound jina Kimasai. So it's a Masai neighborhood.
Yes, hizi zilikuwa area za hata Gilgil. Hata Gilgil.
Gilgil pia ni jina ya Kimasai.
Yeah.
Gilgil, Nakuru, Element,
But Gilgil siku hizi ni WhatsApp.
Elementaita pia ni jina ya Kimasai.
hata Nyahururu. Hata
Z, but Gilgil siku hizi ni strictly ni mostly Wasapere ama?
Okay, ni mostly.
hizo area zote, hizo area zote ni Wasapere.
Hata Ol Kalou Masai waliishi wapi?
Ni Wasapere.
Walichukua kushika.
In fact Gilgil wa Masai ni wengi sana.
Unajua Wamasai ni wengi.
Yeah. Yeah, Gilgil wa
Okay.
Yeah.
Masai ni wengi.
Okay.
Olkalou wame reduce. But sasa what happens na Wamasai ni Wamasai walikuwa wanaenda place wana settle, alafu place ikianza kuwa wakiona another place ng'ombe zao zinaweza nini,
Yeah,
Wanaishia tu.
zinaweza thrive, wanaishia.
wanaiacha.
But sana the name remains. So ukipata hizo Mamolo, Nyahururu, those are not Kikuyu names, Ol Kalou, sijui nini.
Oh, okay.
But sasa Wasapere, what happened nini in the 60s, how we moved there, Kenyatta alisema after independence, akasema kuna hii land, if you want it ni sawa. So zilikuwa zinauzwa very cheap. Ulikuwa unapewa land, unapewa ng'ombe 5. So that's how naambiwanga Grandi alitoka Kabete akaenda hizo sides. But sasa hao wenyewe maybe wali feel why should we buy our own land back?
Yeah, kuliko na in fact kama huko Gilgil unapatanga Wamasai wamesettle but hata hiyo land hujuangi ni ya nani.
So yeah.
So the moment wenyewe wamekam unapata wanawaambia ni either wabuy ama wasonge. So unapata tu wamebuy. So in fact Wamasai wengi wa Gilgil wamenunua those places sana. Yeah. Na ni wengi, Wamasai huko ni wengi sana
Oh.
Hata
Yeah, you learn.
Gilgil.
Naivasha. Those are not suffering.
You learn something every day. Me cause mi niko najuaga Gilgil, Naivasha.
Yeah.
In fact Gilgil hata Wakisii ni wengi sana.
Hata Ol Kalou ni wengi.
Oh, okay. Okay.
Nakuru County in short ni metropolitan, most of it.
Oh, okay.
Yeah.
Okay. Damn. Okay. You learn. You learn something every day.
Alafu sasa huko nako security. Hey, security inakuanga tight upande wa Gilgil. That's why unapatanga. In fact Gilgil imedevelop sana juu ya IDPs. In fact for example 207 208 clashes, IDPs wengi walikuja kujificha hapo hivyo Kikopey. So saizi ukienda Kikopey utapata is a very big town. Juu wakikuja hapo wapate the safety in that area, wana settle tu. Akipata ka job, unaona amenunua kashamba hapo, ameenda amejenga, amesettle. So saizi Kikopey imekuwa big sana. Ukienda Kikopey saizi si kama vile kitambo ulikuwa unaendanga ati hata unaweza kosa kuona the next neighbor juu wasee wengi sana wamebuy mashamba huko.
Amesettle. Okay.
Yeah.
I guess that's why inaitwa hata hiyo jina Kikopey.
But Kikopey ilikuwanga jina mzungu. Yeah.
Oh, yeah.
Kwa jina mgu. Elementaita ndio ya Kimasai. Elementaita inamaanisha nini? Majani ime wilt. Yeah.
Oh, okay.
Nilikuwa naambiangwa hivyo. Alafu bado huko si ndiko kuna diatomite, Kariandusi. Unasikianga Kariandusi ni ya Gilgil.
Yeah.
Sasa iko hapo Kikopey.
Oh, okay.
Yeah. Na sasa Lake Elementaita, that.
Okay.
Mambo ni mingi. It's a very beautiful place. Alafu tuko na barracks ngapi? NYS headquarters there. Training hapo.
Oh, okay.
Kuna Rangers, KDF hapo. Kuna second, nini inakuanga tu pale chini ukienda Olkalou kwa kina huyu. Una get haya anti-stock theft headquarters hapo. Security huko ni hatari.
Okay. Damn, okay. So pia unasema Seko ulisomea huko. So
In fact nimesomea shule mbili huko. Kuna moja ilikuwa inaitwa Gilgil Day. Au sasa ndio nikatoka huko nikaenda Garrison.
Okay.
Yeah.
Alafu after kumada?
After kumada mimi niliingia set books direct. Nikaingia.
So kakuja Nairobi ama ulizifanyia ukiwa huko?
Kulikuwa na audition ziko Nakuru. Kuna group ilikuwa inaitangwa Mabingwa Players. Yeah. So yenye walikuwanga na auditions Nakuru, afu tukaambiwa tena tu tukuje yenye iko hapa Kenya National Theatre. That was my first time kukuja National Theatre 2013 December. Mimi nilikaanga home after high school only one week. Yeah. So si tukaanza kuchapa, tukachapa set books kidogo, nikaachana nazo, nikaachana kuchapa za high school.
Yeah.
Nikaingia saa tuko 2014 sasa. Sasa nikaingia za Teachers Training College. Yeah. So Teachers Training College saa tumepiga huko, saa tumejuana na wasee wengi. Yeah, kuna wenye tulikuwa tunapiga nao the same group.
Okay.
Kina MCA Tricky. Tulikuwa na director fulani alikuwa anaitangwa Ogutu Kennedy. Yeah. So tukapiga sana sana mpaka 2016. 2016 ndio nikaanzanga sasa kuenda hizi auditions za TV. Nikaingianga nini moja ikaitangwa nini ya Kikuyu, ikaitangwa Central Comedy. Ilikuwa inakujanga Inooro.
Oh.
Nikaingia hapo nikapiga show kadhaa nikaona hey.
Oh, okay.
So nikiwa hapo Central Comedy I think nimeingia mbele ya ulize hiyo swali. Nikiwa hapo Central Comedy kuna jamaa alikuwa anaitangwa Amon. So Amon nilikuwa nataka kuchapa Ruto. Juu Ruto nilianzanga kummimic 2013 hiyo time.
Oh.
In fact tukipiga set books bado after show nilikuwa napigianga wasee. Maybe wenye wana watch, maybe kuna wenye wanaona nishaiwapigia set book, especially the Teachers Training College.
Yeah. Yeah, Ruto. Okay.
Huko sasa ndio show nilikuwa napiga ya kimataifa. So kuingia pale nilikuwa nataka kupiga joke ya Ruto. That was 2016. Sasa juu elections za 2017 zilikuwa zinaelekea sana. So huyo jamaa akaniambia, unajua kuna ile yenye sasa ma comedians unachapa stand up. Unasema abu acha huyu asikize hizi mistari aniambie kaa ni kali. Huyo jamaa niliendanga tu. In fact saizi ni jamaa best yangu sana, anaishi tu hapo Kikopey bado. Hata nilistukanga sana yeye tuko the same area. Akaniambianga hiyo joke usipige. Kuja nikuonesha mahali utaipigia. Hapo hapo juu tulikuwa tumeendanga hiyo show ilikuwa ina rekodi yangu on a Thursday. Akaniambia hii joke usipige. Akapigianga jamaa fulani KTN. Akamwambianga ni aje, mlikuwa mnatafuta karakta ya Ruto, ndio huyu.
Oh.
Sasa hiyo joke yenye nilikuwa nipige, nilienda kuipigia KTN jameni.
Oh.
Okay.
Which show? KTN?
Jameni, ilikuwa inaitangwa KTN Jameni, yeah.
Oh, Jameni. Oh, okay.
Tu yenye tulikuwa kina Shanikwa, kina nini, kina
Oh, vile umesema eh.
Oh.
Pengele, no, Pengele, tulikuwanga huko hivyo sasa. Sa that's how niliingianga Jameni. Sasa tukiwa Jameni ndio tumejuana na kina MC Bull. Juu nilimpata huko sasa.
Oh, okay.
So tukapiga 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 2017. Ikakatwa. Kaisha. That time bado nilikuwa nimeingianga XZ kidogo. XZ pia nimepiga show kadhaa hapo kama
Yeah.
Oh, okay.
Waititu. Yeah. So nikapiga piga hapo.
Nani alikuwa na Duruto XYZ? Ama ulikuwa unajua?
Boni Musambi.
Okay.
Boni Musambi.
Yeah.
Yeah.
Ulicheki majuzi vile during protest walitumia kale ka puppet ka XYZ? That was fun.
Boni ndio alikuwa anapiganga hiyo kitu.
Yeah.
Yeah, that thing was fun. Uchikile kalikuwa kanasetiwa vibaya.
Na si walikatoa wapi hao kakitu? Si
Nani alisema?
No, si nani?
Nani tulikuwa na Gado.
Gado.
Gado alisema walipeana.
Gado ndio alikatoa?
Yeah.
Ati waliambiwa ni aje tunataka kwenda protest, tunaenda na Ruto.
Alikandia tu kwa warehouse hapo hivyo.
Yenyewe au semaga like a day in politics, 'cause how we forgot about that.
Yeah.
I don't, because nakungako kapapet kalisetiwa vibari.
Kanapigwa mapua, kanapigwa kichwa.
Alafu unajua kalikuwa kakitingisha kichwa.
Alafu jamaa mwenyewe amekavaa na katingiza tingiza.
Yeah.
Ilikuwa fun sana, ilikuwa fun sana.
Ilikuwa funny. 'Cause hata imenikumbusha sisi on the 25th of June, tulikuwa huko, so tuko tao ma protest, alafu wasi wakapita na ka dwarf, so kalikuwa anaitwa Zakayo.
Oh, yeah.
Kumbuka hiyo time ndo utajua kupata dwarf ni hard,
Zakayo alikuwa anafuatwa.
Man.
'cause watu walipita na yeye, alafu tukasema, ni aje, kwa nini hatujarekoda aka dwarf? Tulimtafuta hatukuweza kumpata, alidisappear tu like juu nika short
Yeah. Alidisappear.
Ukaoni.
wasali kaka.
Maybe hata kuna mzee alikarusha kwa mfuko.
I think ni Wanda alipanda mti.
Ilikuwa funny sana. Oh, okay. 'Cause hiyo nini nakumbuka hiyo ya mse kusetiwa vibari.
Yeah.
Okay. So XYZ unasema ulichapa tu kidogo.
Yeah, nilichapa tu kiasi. Then sasa si ndio ikakam ikaisha. Then sasa tukakaa. Later then I think 2019, 2018, 2019 ndio tena sasa, in fact 2019 ndio tena siku moja tu nikakaa tukaongeleshana tu na Bull, nikamuuliza bro, yani hii kitu tu yani imeisha tu hivyo, hakuna kitu tunaweza fanya.
Yeah.
So that time Waititu nayo ndo alikuwa na trend, una get.
Oh, okay.
So tulikuwa tunapanga tunapiga kakitu, siku hata nimeanza bado tena kurudi kupiga mimic, but so tukakaa na Bull. Kuna clip zetu mbili zili trend at the same time. Ile clip yenye tulipiga na yeye ya Meru Eyewitness, ile alisema gari ilikuwa inatoka hii pande na ingine hii pande.
Yeah. Oh.
So hiyo ndio ili trend. Alafu pia nilichapanga ya Waititu juu hiyo siku ndio alikuanga ameshikwa.
Oh.
Juu tukipiga hiyo ya Meru Eyewitness, jamaa mwenye alikuwa hapo next na sisi, kama unaonanga jamaa fulani anakuanga amevaa kofia, aliingianga tu hivi kwa simu akatuambia, aya, Waititu ameshikwa. Unajua tulikuwa tunashoot hapo hivyo Kiambu.
Oh.
Waititu ameshikwa. So kidogo kidogo jamaa alikuanga na kaduka hapo. Sasa niliendanga tu nikashika ka grill kake hivi. Sasa nikamwambia, sasa hawa wananishika kwa nini? Hawa wanajua ile kitu mimi naweza kufanya. Mimi nilisema tusogeshe mto, hawa watu wanakuja kunishika. Ati wanasema ati mimi nilikula pesa ya mimi na wewe nikikupatia 100 saizi unaweza kula nikupa.
Yeah, oh.
Unaweza kula pesa namna gani? Yeah. So hiyo pia ilisonga sana. Juu hakukuwa na msee mwingine, like wase wakuwa na expect a mimic like that.
Yeah.
Alafu wase pia walikuwa wanasema tunafanana kimpango. So si ndio hiyo time hata sikuwa nimefikiria bado kurudisha Ruto ama nini.
Ruto.
So nikasonga na Waititu nikaipiga like one year hivi. So alafu ndio akakuja akatolewa, akaimpeachiwa, akatoka. Sasa kutoka sasa tena nikashindwa, huyu jamaa ashakuwa irrelevant sasa tutafanya nini? Ndio sasa idea ya Ruto sasa nikaanza kuirudisha sasa pole pole.
Oh.
Pole pole, but akiwa DP ilikuwa inashika sana. Una get. So tukapambana tu na. So in fact nimekuja kushika after amekuwa president.
Alafu pia protest zimesaidia kabisa.
Protest zimesaidia sana.
Kuzile time wasee wameanza kuuliza maswali juu yake. Na nini, ulikuwa unasema mshaipatana pia na nani, na Itumbi, eh?
Yeah, one time. Yeah. Na akaniambianga as long as ni comedy, niendelee tu kupiga. Na aliniambianga, sijui kama ni ukweli, aliniambianga Uncle Willy usicheki, so I'm not
Yeah. Damn, okay. That's good.
I'm not aware. Si hata akuwa na comment hapo na like.
Yeah. Akuwa nafinya computer dollar itoke.
Click.
Anafinya hivi kompyuta pesa inatoka.
Yeah.
But kama kuna kitu yenye ilifanyanga ni mimic Ruto back in 2013, kuna hii time yenye aliendanga Western.
Yeah.
So kwenda Western, wakaanza kuchongoana na Jirongo.
Yeah. Oh, okay.
Una get? So kuanza kuchongoana na Jirongo hapo hivyo, sasa alikuwa anaanza kuuliza Jirongo, sijui nini Jirongo alimwambianga hapo. So akaanza kumuuliza, sasa unajua saa zingine huyu Jirongo anakasirika na mimi kwa sababu kitambo nilikuwa mtu yake ya mkono.
Yeah, nakumbuka kitu kama hiyo.
Sasa anashangaa huyu alipita wapi hapa mpaka Lakini unajua my friend ni kujipanga. Na nilikuwa nimewaambia.
Nakumbukaga hiyo nini?
Uliona ule mzee mwingine alijaribu kuleta fujo hapo kwa Kibaki, sasa yeye ako msituni.
Nani hiyo?
Si Raila.
Raila. Alikuwa anaambianga hivyo.
Yeah.
Sasa mimi nimejipanga hapa nyuma ya Uhuru Kenyatta, Uhuru Kenyatta najipanga pole pole. Najua ile kitu nataka my friend. Ama wewe unadhani iko mchezo? So hapo ndio nilionanga hii voice inaweza ihack. Juu mimi nao si ati nilianza ati hiyo time. Nilikuwa na mimic hadi mimi nimepewa hadi suspension ya kumimic deputy principal wa shule.
Oh. Hiyo ni kitu moja funny na mimi sijuagi kudo voices za watu. Yeah.
No.
Yeah, mi asiwezi. Like hata unipatie 15 years ni do Ruto stai. Sijuagi 'cause mushindwa vile brain work mpaka unaenda hapo ume twist.
But unaona like pale kwa comment section especially TikTok, watu ndio husema hadi gestures unafanya kama Ruto. Unaget?
Hiyo sasa inabidi kumwatch.
The funny thing, unaona ukiingiza character unajipatanga everything imealign. Kila kitu. Kama kitambo nikikunja sura, hii kitu haikuwa inatokeanga. Una get hii ka something ka v. Ai, kitambo haikuwa inatokea. But saizi the moment nimefanya hivi naingia kwa character ya Ruto, unapataka kitu kameanza kametokea. So inakuwa ni kama like nikiingiza hiyo character kila kitu tu ina align.
Oh, okay.
Unajipata umefanya the same gestures, nini nini, voice ime change kila kitu. Juu I think character ya msee hupelekana pia na mikono. Ukiingiza kabisa. So ndio unapatanga msee hadi kama kulamba lips, mimi najipatanga tu, si ati ni kitu nakwanga nimeplan.
Yeah.
Yeah.
Unajipatanga tu
Oh, inakuwa kulamba.
Yeah.
unaona?
Oh.
Okay.
So wase wanaanza kusema hadi hapo kwa comment section ndio aya nilifanya hivi. Ni hivyo.
Oh, okay. 'Cause pia unakumbuka ile time ya nini, 'cause hiyo pia ilikuwa funny sana. Unakumbuka ile time alikuwa anaenjoy Wetangula.
Yeah.
'Cause one thing mu msifu musemaga, one thing about Ruto is the way he's able to turn enemies to friends.
Yeah.
That should be studied.
True.
Yeah.
Yeah. So nakumbukaga ile time ya akienjoy Weta. I think sasa ilikuwa 2017 elections, eh? Ama ilikuwa after?
Hakuna msee hajai chongoa mwenye ako kwa hii gava sidhani, isipokuwa maybe DP peke yake. But everybody, including hata Musalia ameshai mchongoa.
Okay, wacha tuanze na Weta. Ya Weta iliendagaje? Remind watu.
Alianzianga na nini? Hiyo times ni yenye walikuwa wamekaanga sana bila kutangaza presidential candidate.
Yeah.
So in fact alikuanga, una imagine jamaa anakuchongolea kwako. Ako Western. Anawachongolea huko kwako.
Msikie mse, mkieni mpaka hiyo. Yeah, buda.
Ashaanza kuchukua instruments of power.
Yeah. Yeah, instruments of power.
Hadi sasa anawaambia hadi sasa hawa tunashindana na wao, hata bado hawajajua presidential candidate yao ni nani.
Yeah.
Hawajui yule atakuwa deputy ni nani. Bado wanamangamanga hapa katikati, wanaenda retreat, sijui wanaenda symposium wapi, sijui wanaenda kule. Wamajui kama ni ule mtu mwingine ule wa kule Ukambani ule anakiti kwa barabara ama ni huyu mzee wa vitendawili ama ni huyu mwingine mnasikia alipigwa na bibi juzi.
Eh.
Sasa lakini niwaulize, hata kama ni nyinyi mnanielewa? Wewe ukipigwa na bibi, wewe unaenda kuripoti kwa police station kweli? Si unajificha kidogo hivi unasema bora watu wajaniona.
Ai.
Acheki.
Okay.
Yeah. Like naweza ona hiyo speech hiyo siku jo.
Yeah.
Masalale.
Yeah.
Kwanga hivyo. So unajipa character ikiingia ni hivyo.
Yeah.
Unajipatanga tu umepiga hadi words zenye yeye upiga.
Na hiyo ya Musalia, kuzia Musalia sikumbuki. Ali.
Ya Musalia alimchongoa. Hiyo I think nimeisahau, but alimchongoanga pia. Pia alikuwa NASA.
Alimchonga jua nini?
Si hiyo tu hiyo ya kupick mwenye anawalead.
Oh, na nini?
Ilikuwanga tu hiyo time. Juu alianzia Ngarau, akasema sijui ajui Rawa anataka kurusha kitendawili gani.
'Cause Okay, ya Rao unaikumbuka speech? Au kumbuki speech?
Sikumbuki speech vizuri. Hiyo ya Weta.
Okay, but ya nani unakumbuka of course ya Z Alfred Mutua akimuenjoy juu ya kumsqueeze mkono.
Oh.
Kuzi ilikuwa funny.
Pale hivyo bado ilikuwa alifanyianga Western I guess. Sijui nini walikuwa kulaunch hapo, sijui ni mjengo ya nini. So alikuwa anapeana experience yake vile ameinteract na wasee hapo hivyo. Sasa akasema, we na nyinyi mimi naona hiyo busu mambo nasukuma kweli kweli. Nimesalimia jamaa mwingine hapo. Amenishika mkono Karibu ikuwe ile ya Mutua.
Alicheka tu after hapo.
Si mnaona ule jamaa alinipeleka kwa police station, ati nilisalimia yeye akasikia ni kama ni stima.
No, I'm saying him dismissive.
Yeah.
Yeah.
You are disrespectful mbaya.
Yeah.
But kitu wa funny ni he disrespects them and they go back and they humble themselves.
They go back.
Si wengi ni mabeshte, wengi ni mabeshte, ni vile tu wako in different political teams and all that.
Yeah.
But hiyo time nani alilia jo? Unajua alilia? Oh, he's threatened to kill me.
Because
Alilia. Ya Mutua.
lakini unajua nani, Alfred pia ni mdramatic.
Ya Mutua ilikuwa serious jo.
Au jamaa kwa mdramatic mbaya.
Aleta Cobra Squad,
Ni Neymar. Unaona Neymar vile akiguzwa kidogo ana roll mpaka yeah, ni hiyo nini.
eh? Okay.
Hiyo time alibamba sana vile
Juu nilicheki clip fulani ya msee. Kuna vile aliita nani? Kuna msee mnachapa na hizo skits, eh? Sasa yeye ana impersonate Atwoli.
Oh.
So,
Oh, Victor Raman.
alafu kuna vile ulikuwa umeenda ati kuvisit Atwoli. Alafu kuna jina ulimuita.
Oh, mzee wa nyororo. Si yeye muita hivyo.
Jo.
Nani Ruto yeye huita Atwoli hivyo.
Sio ni chain.
Alimwambianga hivyo hadi Atwoli akalalamika. Ati yule kijana alienda kuniita mzee wa nyororo.
Yeah.
Ruto alimuitanga hivyo literally. Alimwambianga sasa ule mzee wa nyororo mwingine ati alikuwa anasema ati mimi sitakuwa rais. Sasa. Sasa.
Sasa
Damn. Buda.
iko spot on.
Buda, siku moja kukiwa na a biopic ya Ruto unafaa kupewa jo.
Yeah, a movie. Yeah.
Unafaa kupewa kuza kitu interesting ni umenikumbusha ubuda alikuwa anaitwa nani?
Nashukuru.
Ubuda ali nini? Chadwick Boseman.
Boseman.
Unajua Chadwick? Wakanda Forever.
A Black Panther.
Yeah.
Umse alikuwa anajua kuplay wase. So aliplayigi characters mbili zilikuwa iconic. Ile ya umse wa baseball na pia James Brown. Umse wa baseball alikuwa Jack Robinson.
Oh, yeah, Jack Robinson.
Alikuwa nani? Huyu number 42.
Yeah.
Kwa Jack Robinson ama the first black person ku nini?
Especially mimi kuna huyu jamaa pia wa US mwenye huwa na mimic Trump.
Ni Jack Robinson, eh? Ni Jackie Robinson.
Aitangwa Scooby ama anaita aitangwa Scooby ama alikuwa Scoob, huyu mwenye huwa ana imitate, ana mimic Trump.
Jackie.
And he's making it. In fact, Trump amemeet, yeah.
Kuna watatu. Kuna Raia huvaa suti full time, anavaanga suti na spoti.
Na tai ya red.
Kuna na tie ya red. For me that's the best.
Huyo ndio ni Scooby, I think ni Scooby ama kitu kama hiyo.
Alafu kuna hiyo sasa wenye mwafu like wamevaa t-shirt tu.
Yeah.
Ila ya suti. Mpaka kuingiza vitu zenye haziko juu.
Yeah. Najua, 'cause unajua Trump,
We don't want.
ukisikiza Trump, ukimsikiza ni kama mtoi. Unajua, like niko nasikiza hiyo interview yake na Elon Musk, it was so bad 'cause hiyo chukuaga time kujisifu. So ile amestop like this interview. Nani ati Kamala hawezi, she's not bright, she's incompetent. Alafu nini akuenjoy Biden, ati Biden ati wangekuwa na do na Biden, ati hata Biden angejua interview ni nini. Alafu ati interview ikiendelea angejiuliza where am I?
Kuna ile alimchongoanga.
Alikuwa anaenjoy trani.
Kuna ile alimchongoanga hadi anakumbusha Biden. Biden anasema first thing sijui nini nini hapo hivi, alafu akasema the second thing, nani aka interrupt, Trump aka interrupt. Biden akasahau alikuwa the second, akasema third. Trump akamwambia, oh no no no, you're on second. Licheki hiyo kitu, yeah.
Yo enjoy sana. Yo enjoy sana.
But the best thing ni Kenya ninajua kama ningekuwa nikifanya politics, singekuwa na mafans all over. Yeah. Like saizi in fact hata maybe ningekuwa mahali, I don't know where. But the best thing ni ati we try as much as possible, tunakuwa hata tukikaa chini tupange kitu, tukiwa na kina MC Bull huwa tuna try sana ku bring the comedy part of it.
Yeah. Yes.
Okay.
Yeah.
So tukisema ati tutafanya politics, maybe ni support gava fully, nitakuwa na hate from some people na kuna wenye watani support. Nitakuwa na hate from wenye wako against gava, of which ndio wengi more than wenye wanamsupport, una get. So saizi huwa tuna try as much as possible. In fact, kwa clip zangu hakuna mahali mimi nishaisema mimi ni Ruto.
Hakuna. Watu
Mm.
Oh.
huwa wanaisemea kwa comment.
No.
Yeah, hakuna. Hakuna place.
Oh, okay.
Mm.
That's interesting.
Kuna kitu nilimuuliza ile time vile alifika tukingoja ufike. Nikamuuliza habari ya Recho. So akaanza kudescribe vile ameacha nyumbani 'cause sijui nika
Yeah.
Unajua sasa hatuwezi kukuja familia mzima hapa, si wewe unaelewa?
Mm.
So lazima mwingine anabaki nyumbani pale anachunga watoto kidogo. Maneno ni hiyo.
Mm.
Nikirudi nyumbani nipata watoto wameshiba, si hiyo? Si wewe unaelewa hiyo ndio nini?
Ati sijui nika anafanya nini.
Unajua sasa saa hizi wakati ya maandamano watoto wengi walikuwa wako nyumbani.
Mm.
Na unaona wengi wamefunga.
Mm.
Si wewe unajua hiyo? Wamefunga shule. Sasa watakaa na nani nyumbani? Si lazima wakae na mama yao pale wajue vile watafanya fanya mambo, mwingine aende aoshe sahani, mwingine aoshe kikombe, jioni ikifika. Sisi wote tunapatana pale kwa meza, tunakula ugali kidogo na mursik hapo pole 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 namna hiyo, tunangojea kesho. Unanielewa?
Okay. So since yeye umeamua hiyo, lazima tuulize maswali kadhaa. So acha tuulize Ruto. Hii mambo ya matatu ya mtoto wako ya kwenda Rongai haifuati sheria. Unaweza sema nini?
First thing, my friend, ile kitu nafaa nikwambie. And by the way, it is on record. Okay? As a government, we can't allow, it is nonsensical, out of topic to say that mtoto ya mtu fulani anakataa kufuata sheria ati kwa sababu ya kitu fulani. Wewe unanielewa? Kwa sababu the reason as to why unapata ati mtu amekataa kuingia kwa sacco fulani ni kwa sababu ya majina ya hizo SACCOs. Wewe unanipata? Ati kwa sababu utapata sacco ingine inaitwa ati naekana na kamata na kam. My friend, kwa nchi ya nani? Wewe unanielewa? Lazima tujue vile tutapangana hii kitu, tuweke sacco ambazo ziko na majina ambayo inafaa. Sasa tujue vile na nilikuwa hata tumepanga mkutano na hawa majamaa. Tujue vile tutapanga hii maneno. Kwa sababu tumetenga milioni 37 kuhakikisha ya kwamba tuko na sacco za kutosha kwenye hii Kenya hii. And watch this space, wewe mwenyewe utajionea.
Okay. Yeah.
Hii mambo ingine ya kusema sijui ati ule amefanya hivi, mwingine amefanya hivi, my friend, hiyo ni ndoto ya mchana bwana. Hiyo haiwezekani. Hiyo
Na lazima pia tukuulize.
unanielewa?
Ulisema kuwa you'll never form a mongrel government.
Aha.
But sasa tunaona mpaka Raila alisema kuwa ulimpigia magoti, akamwambia niokoe, Gen Z wananimaliza. So ni siku gani ulipiga magoti na kwa nini ulipiga magoti?
Maybe you should call him and interview him on that because I don't remember.
Mm.
I can't talk about him. Ako pale, unampigia yeye simu, anakuja unamuuliza maneno ya magoti ama uulize magoti kwa sababu wewe iko magoti umesikia ikilalamika?
Hapana.
Bas, achana na maneno mingi. Yeah.
Na Oparanya pia amesema that kama anataka kufanya kazi vile anataka, na ukimlazimisha kufanya vingine atajizulu.
Yeah. Sasa hiyo ni maneno yake. Na hiyo ni maneno yako. Mimi hajaniambia, sasa mimi sijui. Lakini unajua lazima we must work according to the law and according to how the constitution is guiding us. Okay? So hii maneno ingine ya hawa, hiyo ni maneno yao. Wengine walikuwa wanaleta fujo ati mpaka nilichukua ule jamaa wa Mombasa.
Mm.
Unanielewa?
Mm.
Ati kwa sababu ya masomo yake. Mimi nataka nikuulize maneno ya mining, maneno ya gold, maneno ya diamond inapatikana wapi?
Chini.
Below the sea level, si ndio?
Yeah.
Huyu mjamaa alikuwa na grade gani? Is it below the sea level? Oh, unanielewa?
Okay.
Eh.
So lazima tujue we always do due diligence kuhakikisha ya kwamba tumefanya kazi ya kutosha.
Okay.
Yeah.
Na
Ni aje, ni aje, huu ni Rapcha the Scientist hapa hivi live and direct. Kabla show iendelee, remember Raw 1 and Cut 3, Rapcha the Scientist Raw 1 and Cut 3 sasa iko live pale hivi ikonini.live. Ingia pale, ni only 500 shillings.
watu wanasema kuwa wewe na Riggy G mmekosana na kuwa unataka Wenzako wakusaidie.
Nani alisema? Nani alisema?
Oh, inasemekana huku nje.
Nani inasemekana na nani?
Sijui.
Sasa unafaa uite huyo sijui. Akuja akwambie yeye anaisema namna gani.
Na mbona hukurudisha Moses Kuria kwa kazi?
Unajua tulisema kama wewe unafanya kazi kwa serikali, hakuna vile unaweza kuwa na kampuni ndani ya serikali. You know, he's the only guy who has a transport company. Ako na courier services.
Kuria.
Okay.
Sasa hiyo hatungekubali my friend, unajua lazima pia tunaangalia. Maneno ni hiyo.
Na bado vijana wa Gen Z wanasema Ruto must go.
Yeah, mimi huwa naenda kila siku, naenda kwangu, narudi. So hiyo ni kitu nimezoea. Hiyo hakuna.
Yeah. Yeah.
Lazima niende. Yeah, I must go.
Keep going.
Lazima ninatoka nje ya nchi kidogo. Unajua shida wa kusema go where. Walisema go na ni kitu nimekuwa nikifanya. Sasa maybe hawakuwa wanajua, lakini sasa si wanajua mimi huenda. Si juzi nilikuwa Rwanda.
Oh, yeah.
Si bado nilikuwa nimeenda. Si hiyo time nyingine nilikuwa kule Marekani. Si nimetembea Dubai. Si nimeenda Japan. Sasa si mimi nina go.
Okay.
Yeah, sasa wakuwe specific. Yeah.
Alafu pia kuna Wakenya wengine wanasema uliuza kuku mingi sana ukakuwa bilionea, but hawajai patana na kuku yoyote wakaambiwa imetoka kwa shamba la Ruto ama farm ya Ruto.
I think they should first ask the chicken where it comes from. Ikiwajibu iseme haijatoka kwangu ni sawa. Mimi sasa hapo sijui, lakini mimi najua hii biashara nimefanya sana. Unanielewa? Nimeuza kuku mingi sana. Kwanza ile wakati nilikuwa napeana pale kwa railway, napeana hapo kuku kidogo kidogo kwa madereva wa trailer. Na sasa kuja mpaka saizi. Mpaka saizi mimi ninalea kuku. Kuja pale nyumbani utapata kuku mingi sana.
Okay. Na pia nini watu wamefanya kazi na wewe close wanasema unakuwaga na hasira sana. Kuna siku karibu pige rais Uhuru kofi. We mwenyewe ulikubali kuwa karibu pige rais kofi. So mbona unapenda vita?
Hapo kwa kofi mimi naweza sema ni nyinyi hamukuelewa. Kwa sababu nilikuwa nataka nimpatie kofi ndio atii. Lakini sasa yeye alichagua nini? Chapati. Sasa karibu nimpatie chapati moja, lakini nikaona atashiba sana. So kulikuwa na hiyo kizungumkuti.
Okay. Na nini na vita vyako na Matiang'i ulifanya mpaka Matiang'i akapotea kabisa. Siku hizi hatusikii Matiang'i akikohoa hata kidogo.
Sasa si ni maneno yake tu hiyo. Sasa mtu kupotea iko makosa gani? Si hiyo ni yeye kujitakia, anataka kupotea. Hakuna vita, hakuna vita pale. Mtu ni afanye kazi yake.
Na watu wanasema 2027 ni wewe versus Matiang'i.
No problem. We'll go to the ballot. We will respect the people's opinion. Mimi akinishinda ni sawa. Nikimshinda sasa sijui kama yeye atasema ni sawa, lakini bado ni sawa tu kwa sababu hiyo ni maneno ya Mungu.
No.
Lazima tujue vile maneno tutafanya.
Na Eugene Wamalwa pia tulikuwa na yeye, alikuwa anasema kuwa haukushinda uchaguzi, Chebukati ndiye alikusaidia.
Mbona yeye hakusaidiwa? Sasa wewe ungemuuliza hivyo. Mbona yeye hakutaka kusaidiwa? Si mimi kila mtu alisaidika. Kwa sababu kama si huyu mjamaa, hii maneno ya IEBC haingekuwa. So kila mtu alisaidika pale. Hawa watu sijui wanasema now people should stop this maneno ya elections. Hiyo ilipita. Saizi ile maneno ingine ya uchaguzi ni 2027. Sasa wangoje hiyo tuone vile maneno itakuwa. Sasa hiyo siku watasema nani amenisaidia. Kwa sababu sasa unaelewa? Saizi hakuna ati maneno ati mingi pale. Ni mtu afanye kazi yake, afanyie hao wananchi kazi ambao walitupatia kazi, hao wananchi ndio wataamua.
Buda jo. Lazima jo. Unaelewa buda.
Yeah.
Unamuelewa. Like I could see some of those answers. Like that's how you bonga.
Ana nini. But inaka siku hizi sasa waga lazima umuwatch every few days ndio keep into character, ama unaduaje ndio kukeep up naye?
Like kuna skit tulifanya, nilifanya, tulishoot before akuje. Hii yake ya ndege, kwa nini alihire private jet kwenda nini.
Oh, okay.
Do you know some points zenye nilipeana kwa hiyo skit alikuja kuzisema. Hadi nilikuwa like, wait a minute, kwani nimewatch hii skit?
Yeah. Oh, okay. So ulikuwa umejustify?
Like, mi nilikuwa nimesema, nyinyi kwani mulikuwa mnataka niende USA na kama nimesukumwa? Alikuja akaisema the same thing.
Yeah. Okay.
Si lazima ningeenda pale kama rais at least wa nyinyi mnanielewa? He said like that. He said it that way. So hadi nikashangaa, we enyewe jamaa.
Because I think you come to your story ya yeye kusema things exactly, ni kama hii time kuna boy fulani after he did his infamous speech where he was very angry, kuna boy fulani alido speech ile tulikuwa tuna expect ile alisema like, "Oh, we are going to compensate the families." Unajua he did that, so inamaanisha nini wake, maassistant wake jo ni si wasiwapoa.
Okay, politicians say the same thing every day. Wanasemanga the same thing. Ni vile tu sometimes wataitwist, but in the same thing. Tutafanya, tulifanya, tutafanya, wanashindanga hivyo.
Tutatenga.
Hakuna ati kitu wenye ni the same tu. So kama hiyo story lazima tu unge expect rais aende pale aseme tuta compensate those families, of which hata nasikia ni kama ikufanyika ama sijui.
Ikufanyika, ikufanyika.
Yeah, so ni kitu tu hata saizi hapa nini ikiweza fanyika, unapata tu maybe governor atakuja aseme, "Hey, we will try our best tujue vile hii familia itacompensatiwa, vile hao watoto watasoma," something like that. Lazima atakuja tu kusema hivyo. Yeah.
Okay. Yeah, so buda jo, kazi safi sana.
Nashukuru.
Yeah, jo. Alafu hii jina The Heavy Thinker ilitoka wapi?
Everything kanilitwanga shule.
Kwa nini?
Kuna time nikiwa pale tulikuwa naitanga Gidasi. Gidasi ni Gilgil Day. So tulikuanga pale hivi, tulikuanga na mwalimu fulani alikuanga teaching practice. So alikujanga nikamuuliza, mwalimu, kona swali. Alikuwa anafunzanga physics. Mwalimu, kona swali. Ukienda kwako uwashe stima ama taa ama torch, giza inaendanga wapi?
Oh shit, okay. Energy is not lost, it's in sun.
Akaniambianga, "Kibe, you're overthinking. Stop being a heavy thinker." So wasee walianzanga kuniita hivyo, but nilikujanga tena nikaachana nayo. In fact, heavy thinker nimeirudisha time yenye nimeanza kufanya content 2019. Yeah.
Oh, okay.
Yeah, kitambo tu nilikuwa najiitanga Kibe. Kibe, hata kwa kazi zangu wasee wananijua MC Kibe. Yeah.
Also wewe pia jina yako ni Kibe?
Yeah, mi naitwa Kibe.
Oh, 'cause unajua Rapcha waga ni Kibe, then kuna Andrew Kibe.
Andrew Kibe.
So mko kwa hii space.
Yeah, na kibe. Akibe itoshi.
Yeah, si ndio jo?
Yeah, ni jina kubwa na ni very rare.
Yeah.
Kibe ni very rare kupata mtu anaitwa Kibe.
Kife, yeah.
Ah, in fact hata Kibe, kupata mtu anaitwa Kibe.
Si ndio nashindwa 'cause mi saa ukiniambia ni rare nashtuka 'cause I know three Kibes in the entertainment space.
Yeah, ni rare sana. Yeah.
Yeah. And they all do comedy.
Comment. Hey, comment.
Yeah. They all do comedy.
Comedy. Yeah. So mi pia mi ni Kibe. I'm Kibe Ndichu. John Kibe Ndichu.
Okay.
Yeah.
Oh, okay. 'Cause nani ni Francis Kibe.
Oh, ni John Dishu. Okay.
John Ndichu.
John Kibe Ndichu.
Unaweza confirm na M-Pesa itatoka hivyo ama uamini?
Okay.
Confirm.
Okay. No, kuna msanii fulani alikuwa anaitwa Ndishu.
Check. John Ndichu, yeah.
John Ndishu. It's
So sijui huu ni JKN, ule wetu jo ni FKN.
FKN. Na mwingine ni AK.
Nani yeah.
AK. Take somebody.
Yeye anakuwaga tu AK.
Okay.
AK.
Yeah, AK. So history ya nani, ulichekiaje history ya Kibe? Ulikuwa unafuatilia history ya Andrew Kibe and his nini, like vile ali lose channel last year? Ulikuwa unafuatilia story yake?
Okay, mi okay, personally sikuwa na watch that content. Na si ati ni kupenda, ni juu nilikuwa napatanga akiwa hiyo live nimelala. So nilikuwa napatananga na skits ama hizi zimekatakatwa hizo ndio nilikuwa napatananga nazo.
Yenye nakumbuka sana ni jamaa akimwambia sijui apin nini yake. Hiyo kwanza nilioneanga kwa status. Ati Kibe naomba upin hii comment yangu sijui wapi, nimekula nyanya jana nikalala njaa, saizi na feel naweza kufa. Andrew Kibe anamwambia, "Ah, kufa, kufa. Ah, kufa bro."
Ilikuwa
Ah, hiyo kitu iliniua.
alikuwa na za ovyo sana, but in a good way.
Ah, hiyo iliniweza, hiyo iliniweza. But okay, he's a content creator. Mi sikuwa against na kenye anasema. Though
'Cause even one of the reasons why nakuuliza hii, kulikuwa na very interesting debate 'cause kuna mse aliandika that ever since Andrew Kibe lost his YouTube income, he's never been the same. Alafu akaandika like at imagine losing $15,000 a month. Then nilicheka sana 'cause kwa comments nikaona mse ameandika, "We, hiyo ni YouTube gani inaweza lipa mtu $15,000 a month?" So sijui kama as a content creator unaweza explain wase vile YouTube work, 'cause kuna wase wanasikiaga hizo figures wanafikiria ni impossible.
Anaweza fikisha. Wanafikiria ni jokes, yeah. But especially sasa kama ako na account ya US, hiyo do hata ni kiasi sana.
Hapo kitu fani ni pia vile umeisema ni wrong, haiwakigi hivo. Na ni kitu nimekam kunotice, Ian, nimekam kunotice hata na content creators,
But sasa
Yeah.
akaunti yako ijalishagi pale iko, kile ujali ni mafans wako wapi. Saa hizi if you're a Kenyan content creator, kuna tulikuwa na bro wa DNA hapa, bro wa DNA, Andrew Kagia, ye pia anaitwa Andrew, eh? Ye mafans wake walikuwa mostly Asia, Europe, America. It does not matter where your account is, it matters where your fans are. So unacheki dem kama nani, Lynn Ngugi, huo ni dem niko sure yo ingizaga kitu uko 15 and above, sindio? But anaingiza hivo juu anapata views mob, but hizo views zinatoka Africa.
Africa.
Mafans wa nje ndio make like nani, au boy mwingine anaitwa nani, Ayamarwa. Ayamarwa mafans wake wako majuu kwa ndio anataka kuona Africa, kuona, that's why anatengeneza more money. 'Cause ni hivi, nikikuwatch na niko Kenya, nitaona ad ya wapi? Nitaona ad za Kenya.
Yeah.
How much is Safaricom paying to advertise?
By the way, yeah.
Nikikuwatch nikiwa majuu, nitaona ads za Facebook, Instagram, nione ads za, so jua Instagram huadvertise, unajua ni kitu watu wajuagi.
Not as jaicheki ad ya IG tu.
Yes. Like Facebook will advertise.
Yeah.
Yeah.
Yes.
Yeah.
So apart from that, sindio,
Like us, ama?
But saizi
apart from that utaona ads za Mercedes Benz USA. Hiyo time ndo mpaka nikajua Mercedes Benz USA huitwa Mbusa. Vile kuna Mbusi Kenya, like hiyo Mbusa, MB USA.
Oh, Mercedes Benz USA.
Utaona ads za hivo, utaona ads za kama ni nini, utaona Verizon instead of Safaricom. Who do you think is paying Google more, Verizon ama Safaricom?
Verizon.
Yes. So that's what it does not matter where your channel is. Muskiaga wasa kusema ati, "Ah, buda, channel yako iko US." Because it does not work like that, and it's something that people push.
Ni where your consumer is.
Yeah, mama
It's where you are.
Ni where people are
mafans wako wenye wanawatch ads gani,
Yes.
consuming you.
yeah.
Yeah.
So ukiwa US na mafans wako wote wako Kenya, buda, ni thug work, 'cause ile do utakuwa ukipata do, but unapata do ile sisi tumewatch Jumia, tumewatch pale Spice.
Yeah. Daikin. Yeah.
So it's where your fans are.
Yeah.
And that's why Kibe, yes, he used to make a lot of money because he still had fans in the US na fans wa Kenya, but now the views ndio zilikuwa zinampush to the next level. But with the same amount of views, angekuwa na mafans wako States, buda, angekuwa hashikiki. Yeah, angekuwa hashikiki kabisa. So it's where the fans are.
Hiyo nao ni ukweli, yeah. So I think hiyo do alikuwa anafikisha.
So yeah.
Hiyo siwezi pinga, hiyo atafikisha.
Yeah, alikuwa anafikisha. Yeah.
Hiyo hata ni kidogo. YouTubers wakiwa serious nayo, especially kama unafanya English content, inasonganga sana than kufanya local.
Yeah.
Yeah. For example, kama mimi hii yenye nilikuwa nachapa ya Ruto, nilikuwa napata nikienda kuangalia analytics zake, unapata hata kama iko na views kidogo YouTube, juma nimekuja kunotice wenye wanawatchingi video za YouTube na wenye wana watch TikTok ni tofauti sana.
Yeah, ni different. Yes.
Watu different sana. Kuna wenye YouTube hata wajui ati huwa ninafanya Ruto ama nini.
Yeah.
Yeye ananijua na zile character zangu zingine. Una get? So for example, Ruto huwa haisongi sana YouTube nikifanya that nini mimic ya president.
But ikikuja TikTok, inasonga mbaya.
Mm.
TikTok na FB inasonga fiti sana.
Mm. Yeah.
So nikakuja nilienda kuangalia hizo analytics, unapata hata kama hii yenye nilichapa ya Ruto iko na nini kiasi, views kiasi, but unapata inaleta iko na do mob kuliko yenye hata iko na views mob, juu wasee wengi sana all over the world imewafikia.
Mm. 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 Yeah. Mm.
Yeah.
Yeah, si nakwambia, so it matters where your ninis are.
Nimekuja kucheki hivyo. Yeah.
Alafu najua kitu ilikuwa interesting na Kibe ni yeye, unajua alikuwa, he's one of the few people who are popular across all platforms. You
Yeah.
Yeah.
notice?
Mm.
Like he was popular on YouTube, popular on TikTok, Twitter.
Everywhere. Yeah. Twitter X space. Yeah.
'Cause wase wengi utapata kwanza Twitter watu wakuagi as popular as
Mm.
Yeah.
ye alikuwa popular hizo vitu zote.
Kupenya nini? Juzi nilikuwa naangalia akaunti ya Samidoh ya X. Twitter.
Mm.
Hata sina huu ni ule Samidoh tunajua.
Mm.
Mm.
Hata sidhani imefikisha so.
Yeah, oh, okay.
Yeah.
Sidhani imefikisha, sidhani.
Mm.
Mm. You trend too.
Mm.
Ye utrend tu, but
Yeah.
Yeah.
followers.
Twitter waga, Twitter ni tricky jo.
Mm.
Wase wengi awezagi umsa alikuwa amecrack zote.
Tricky, yeah. Kuihag.
But saizi
Kama mimi saizi ndio niko 700. Yeah.
My friend.
Na in fact vile huwa tunasonga na nini Twitter.
Mm.
Juu content yangu nao Twitter pia usonga.
Mm.
'Cause unajua Twitter ni political.
Sana.
'Cause Twitter watu wanapenda politics sana, so ina
Mm.
Kwanza hawa mabloga wa opposition wanapenda kushare sana nini hizo skits za nini za Ruto.
make sense.
Wanapenda kushare sana.
Yeah, okay.
But ninasonga kufikisha 700 Twitter is not a joke.
Yeah.
It's not.
Oh, saizi uko una maanisha 700 followers. Oh, but umeanza majuzi, I'm thinking.
700. Ni ya kitambo. Ni vile sasa in fact hata sikuwa na posting.
'Cause najua mtu isahau.
Mm.
Mi kwanza ni follower mkubwa sana wa nani wa naitwa nani? Huyo jamaa mlikuwa naye hapa Polo Kimani.
Yeah, Polo Kimani.
Mm.
Naendanga hapo kucheki hizo story zake za sijui kazi zinakuwa za jaba ama ukweli. Juu msee naye sijui kama kuna kitu hajaipitia kwa hiyo.
Yeah, 'cause umecheki nini? Kuna history alitupatia nini, unacheki Savo amekama akadeny that there is no mining.
Mm-hmm. Yeah.
Umecheki, yeah.
Yeah.
Umecheki hiyo?
Yeah. Yenye alikuwa amepost juu ya Shakahola and all that.
Savo amedeny.
Yeah, nilikuwa nimecheki.
Wamedeny ati hakuna mining yote ina happen nini. Yeah, but of course nini, since vitu zake waga ni humor plus nini, kuna zile of course ni real stories, alafu kuna zile
Yeah.
Mm.
vitu ni humor stories. Yeah, okay.
Lakini huyo jamaa akaangi vile yeye anakaa akai kupeana stories zingine kama hizo za, yeah, that humor part. Humor story.
Yeah, kuna zile story waga funny sana.
Ukimwona mwambie mimi ni follower wake mbigi sana.
Okay, I think hata atacheki kuzie pia waga mtu wetu. Kuna time hata tushaona amechapa joke pale online, tuko hiyo ni joke ya Rapcha. Sasa ya ameichapa kama ameiandika, but ni mse wa maana.
Mm.
That's why hata majuzi nilikuwa nabonga na yeye na nilikuwa nasema juu ya vile Gen Zs need to start a political party. Na huwa unachekiaje hiyo story ya Gen Z?
Hakuna haja. Hii Kenya kila mtu ni mwizi, ni vile hakuna opportunity ya kuiba.
But hauoni kama hiyo ni attitude wrong? 'Cause hiyo inamaanisha the country can never change.
Hiyo yezi. As long as kutakuwa na political party lazima kutakuwa na leaders. Si ndio? So hao leaders, hao as long as they are politicians, mi hakuna siku nitai trust politician.
What if they are leaders of integrity? What if they are leaders of integrity? Because don't forget,
Hakuna leaders of integrity bwana.
skia, Japan si kwa politicians of integrity, sindio?
Niko sure.
Yes, that's why iko huko Japan. Kuna ile time kulikuwa na kuna leakage, ilikuwa ni Fukushima ama, yeah, ile time kusemekana kuna leakage, a politician went to prove that it's safe.
Mm-hmm. Mm.
Najua we Kenya saizi kusemekane kuna tufungue nuclear plant, alafu kusemekane kuna leakage, saizi Minister of Energy ni Opiyo Wandayi.
Pure.
Opiyo ataenda
Ngumu.
Japan, aliishia just to prove mpaka hiyo fish zimetoka hiyo area wakadishi kuprove ya wase that's the level of integrity.
Mm.
Majuzi kuna hiyo nini nilibonga juu yake majuzi ile, kuna clip ilikuwa ina go round kwanza hata hapa Kenya, ilikuwa ni leader wa Singapore akisema that one of the reasons walifika hiyo level walifika ni 'cause waliambiana, for you to be a leader you have to be honest.
Yeah.
Acheki. So I think yo the fact suchukuaga, and it says so much about us that we don't think there are any honest people amongst us. It's actually sad.
Yeah, but it's sad, but it's true.
Yeah. Juu msee, wasee wengi, okay, utataka tu kukuwa leader juu pia we unataka do. Si ati ni juu unataka tu kukuwa leader, ni juu unataka do. Yeah.
Okay. Damn, nyo sema mnafanya na lose hope na hii nchi jo.
Ah, si ni ukweli. That's the Kenya we are living in. But mi sikudanganya, unaona siku yenye tutaikuwa na Gen Z president, hii Kenya itabadilika sana.
Okay, but sasa si ma Gen Z pia wanazeeka, si ati wako hapo. So jua they'll remain Gen Zs forever.
Si ndio?
Even when they're 80 they'll be Gen Zs, si ndio?
Yeah.
So
They still need experience from ward level, constituency level.
Ni vile sasa we niambie nani Gen Z ataamuka 5 kwenda kuvote?
wataamka this time, wasa wanaamka.
Tutaamka.
Ah, uongo bro. Si 2027 iko hapa?
This time wasa wataamka.
Tutaona. I'll call you.
Buda, one of the things,
I'll
Bro, do you know
see,
video call you.
2027 hata watu watakuwa wanakumbuka 2024?
watu watakumbuka.
Ai.
I think kitu moja ile mi na give Ruto credit for, Ruto ameonyesha wase the importance of politics. Ametuonyesha.
Yeah.
Like he's taught, anakwambia this time wasa watavote. This time watu watavote. Mi ukiniambia ni predict, eh?
But mi wacha nikwambie.
Nikikupredictia the highest turnout ever 2027.
But mi nakwambia ni ngumu sana. Ni ngumu sana hii happen.
Nini happen?
Wasee kutokea.
Watu watatokea.
Vile ati sisi tunaamkanga hivyo mapema. Mi nimevote twice. 2013, thrice. 2013, 2013 kwanza nilivote nikiwa chuo. ID zetu zilitoka mapema. 2013, 2017 na 2022. Thrice.
2027 itakuwa different. I think because 2022 so many people stayed at home.
2027 itakuwa kama 2007 and 2002.
Too many people stayed at home.
Ah, ngumu sana.
No, 2027 itakuwa kama 2002.
My friend.
Yeah.
Eh?
My friend.
Na tutaku video call.
Sioni kama wasee watatokea.
Wacha tungoje tuone.
No, yeah. Time will tell.
Juu as long as wenye wana vote saizi ni watu wako above 40.
Wacha tuone tu.
Ah, hii itakuwa ngumu sana. Hii itakuwa ngumu sana.
Si tuko above 40 mnapenda kutuchomea aje?
Ah, nimesema as long as ni wenye wako above 40 ndio wanaenda, ndio bado wako bado. Na sio ma Gen Z.
Si ndio nakwambia sisi tuko above 40 na tunataka mabadiliko kwa hii nchi jo. Kwa nini mnafikiria si hatutaki mabadiliko? My friend. Tunataka mabadiliko. I think yeah.
But pia mi najua huwezi sema ati hii maandamano ama whatever happened ati haikuwa ati politically driven. It was politically driven.
Yeah, it was politics.
Hakuna kitu unaweza niambia ati it was leaderless. Me, I don't believe in that.
Oh, so we ukisema it was politically driven unafikiria ati kuna politician alilipa wase?
Okay, nasema kuna wasee obvious wenye walisema, wenye wali come up na that thing, hii kitu ni mbaya ama yeah.
Buda, hii kitu mi nakuaga ex, naweza kuambia vile hii kitu ilianza. Hii kitu ilianza tu na wasee kuzusha reject the finance bill, si ndio? Then ikakuwa to reject, to reject hii kitu tuna, alafu nani akasema,
Yeah, ika escalate, yeah.
David Ndii. David Ndii played a very big role kufanya hii protest ikakuwa. Kuzee akasema hiyo ni contactless protest is like wanking. Najua. So akasema hii online protest ni wanking. Ndio so akasema ni aje, reject the finance bill, wacha tuende to protest.
Ama
Sasa ikakuwa 18th. 18th wasa wakatokea. Na vile wasa walitokea, watu wakaanza kupost. Vile udem anaitwa nani? Anaitwa Hanifa. She played a role in making it big. Wasa wakaona akiharasiwa kidogo, but haikuwa very violent.
Yeah.
By after, yes, by after, nikachekia kanikiwa na Arrowboy na Nadia walikuwa.
Hiyo siku ya kwanza hiyo, yeah.
Then that happened. 20th protest ika happened still. Nikacheki Arrowboy, Nadia, nikacheki Charisma. Charisma I think pia alikuwa 18th. Sasa maceleb. Alafu hiyo the same after ya 20th, nani anaitwa nani udem? Jackie Vike walikuwa after. Apart from Jackie Vike, who else? Akina Rapcha pia, sinye mulienda? Ian Rapcha,
Yeah.
Pia Khaligraph.
Kapienga, Octopizzo, nakumbuka?
Yeah.
Hii sasa ni 20th. Hii yote imeanza juu ya hii kuitwa digital wanking. By 25th mimi sijai protest, tulikuwa kwa street.
Yeah.
Hakuna mtu alitulipa. Ile kitu ili happen this time ni waswali notice, aya, this thing can happen and the government can allow it to some degree.
Yeah.
But then now they started really killing people, ndio wase sasa wakarudi back.
Wase waanze kuogopa.
Bila kudedisha wase, tungejaza streets buda. Hakuna mtu alikuwa anatulipa. Haikuwa politically, yeah, ilikuwa politics cause You know, fighting for better governance, that's politics.
Okay, ndio nasema. Yeah.
So it was now the average citizen
Yeah.
Though we needed to.
getting, yes, it was the average citizen getting involved in politics, which has never happened in Kenya.
But sasa kuna wenye walikuja wakaanza, the reason as to why nasema hivyo, kuna wenye walikuwa na sasa the normal politicians, so walikuja waka take over that thing, ikakuwa ni kama wanai own sasa.
Hey, but hiyo ilikuwa saa time ya goons.
Unaget? But zile za kwanza, yeah, that was very genuine. But sasa hadi hapa hivi place yenye kulianza hadi kuletwa goons, hadi unaona wasee wakitoka inaitwa nini, wakitoka City Hall, wametoka kulipwa and all that.
Yeah. Yeah.
So that's why nasema some of it was politically driven.
But okay.
Yeah.
But kile mi nilikuwa nasema, because even I was even had this talk with Paulo Kimani, ni this is all politics. Protest is politics, unajua?
Yeah.
Like every time tunaenda kwa streets ko reject the finance bill, that's politics. You know why?
Yeah.
Because it's a political nini that brought that thing.
True.
Yeah, so it's all politics, and I think that's the reason why maybe wona feel watu watakam 2027, because una assume watu understand ni politics. This is all political.
Juu what I know is, for example, si kuna watu bado wanaenda wakichukuanga ID. Yeah, hata leo kuna ID zimepeanwa, kesho the same.
Yeah.
So nini gava itafanya kuambia wase the importance of, because that is the education, that is the education watu wanafaa wapatiwe.
Gava itaki watu wa vote.
Unaget, unaenda una register as a voter and all that, because that is the only way.
Okay, but I feel like gava itaki watu wa vote. Like if it's up to the government, it would.
2027 nayo hakutakuwa na that awareness sana ati, though bado I think IEBC lazima tu itafanya kazi yake, iadvertise register as a voter.
Yeah.
Tukifika 2026 hiyo ndio itakuwa gospel, register as a voter, unaona?
Wacha tuone, cause I feel like if we don't make people register in 2027, hii time vile IEBC watafungua nini, then it's useless. But I think that's why I mean nimekuwa nikiambia waseni occupy parliament, occupy a polling occupy parliament, occupy a registration center, then occupy a polling station. So kama mimi nataka kumove nini yangu, 'cause nini yangu agastarehe, but this time nataka kuvote Lang'ata, nacheki. So nataka kumove to nini, niende ni change to Lang'ata, and then I'm good. So during that time, seka mimi na hii podcast bado nitakuwa nikiencourage wase, like make sure have you registered to vote, otherwise just shut the fuck up.
Yeah. Yeah, exactly. Sasa unatumia that nini platform ku educate wase.
Yeah.
I think that is the best thing. Juu wase wako na maID lakini hawana kura.
Yeah. Sasa ni make sure so wamevote.
Unaget?
So wacha tutaona, cause yeah.
2027 tuko hapa hivi. So that is the education inafaa to pass if really we want a good change. Lazima tu yeah.
Cause lazima tutingisha wase kidogo. History ya just at kuziona party, it's automatic, inafaa kuisha, unajua.
Sasa na finance bill ya next year tutafanyaje? Tutaenda kwa street bado?
Sasa sijui, 'cause hata ubuda mwingine si nimesikia akisema kuna ideas watatoa from hii bill ingine Mbadi. So let's wait and see what happens, 'cause unajua sasa shida ni saizi unajua tu all they need ni risasi na hakuna mtu atatokea. So yeah, like what's going to happen?
But hiyo nayo ilikuwa tulifanya kitu ya maana.
Yeah, 25th. Woof. Hiyo 25th ilikuwa, that's an iconic day.
Iconic, yeah.
Hiyo ni kuwa tu public holiday hapa Kenya je. Yeah. Na, unajua sisi, unajua si, we the people tunaweza amua tu. Kwa like, are you self-employed? Yes. On the 25th usifungue duka je.
Yeah.
Yeah.
I can't siwezi sahau nini. Saba Saba, unajua back in the days watu walikuwa wanaenda job.
Yeah.
Ilikuwa serious. Yeah.
'Cause ilikuwa ni protest.
Ilikuwa ni protest. Nilikuwa najua tu Saba Saba buda kwa mtaa.
But hii ya juzi sijui mbona haikushika sana.
Si ni hivi watu walikuwa wamededishwa buda jo. Like, hizo at some point when you see that amount of death, it scares you. Yeah, so 8 8, 7 7 zote ilikuwa kuwa na kifo mingi sana.
True.
But 7 7 sio iliacha watu wakafanya concert, si ndio? Yeah, hiyo iliacha na usikie vile concert ilijaa.
Yeah, watu walifanya concert. Ilijaa, though sikuweza kufika.
Yeah. So ilikuwa hivyo tu.
Ilijaa.
But buda wewe endelea kufanya kazi yako.
Mi nafanya hiyo, tutazidi.
Nimeona Ruto ameingia kwa system yako mpaka bado ubelieve Gen Z watavote, na pia ubelieve ilikuwa organic.
Nao ndio nimesema without that education ni ngumu sana wase watatokea. Juu sio wase wengi wanajua ati kupata ID sio kupata kura.
Yeah.
Una get? So saizi in fact unafaa ukichukua ID enda hapo kwa ofisi ya IEBC register.
Okay.
Yeah, inafaa kuwa hivyo.
Ukichukua ID hapo hivyo unaenda hapo kwa ofisi. Sisi zinakuanga mostly tu hapo.
Yeah, zinakuanga tu hapo.
So unaenda tu hapo una register as a voter. Na siku hizi hata si lazima upewe kale kakadi. Kuna hii mambo ya biometrics and all that.
Alafu ukiulizwa unasema RMS, Ruto must stay, ndio wanakupatia haraka haraka kura. Sikia kura inakuwa ni RMG jo. Okay. So
Ukichukua unasema tano tena. Yeah.
yeah. So imekuwa ni episode 344.
340, 344.
Yeah. So Buda, asante sana.
Yeah. Na umesahau kuambia wasee mimi ni MC bana.
So yeah, oh. Kuspia uko na Heavy Thinker Entertainment, eh?
Yeah, Heavy Thinkers Entertainment. Tunakuanga pale Kiambu Town. Huwa tuna deal na mambo ya sound, MC, DJ services and all round entertainment. Mi personally nakuanga MC. Yeah, kwa weddings, ruracios, coitos, graduations, birthdays, hizo vitu zote. Ukinifollow kwa social media zangu, unaweza tu email pale hivyo bookings mckibe@gmail.com.
Okay.
Okay.
Yeah, utatupata pale hivyo bookings mckibe@gmail.com.
Kitaka president
Okay.
Kwa sawa.
Umesikia?
attend event yako, eh?
Ukitaka.
Tunapiga sherehe, utaona pia kazi zenye nimefanya hapo hivyo, so
Yeah, sawa sawa Buda. Jo, so umesikia jo? MC na pia unapata rais as an extra
yeah.
Yeah.
bonus.
Yeah.
Inakuja na extra services.
Yeah, inakuja na extra jo. Yeah. Yeah, so yeah.
Yeah.
Yeah, ama namna gani my friends?
Yeah.
Tupelekane maneno ni hiyo.
Yeah.
Yeah. So kama kawaida, like, subscribe, hit the notification button, tell a friend to tell a friend.
True.
Tukimaliza 344 tukisema Iko Nini.
Iko Nini.